Tuliweza kupokea taarifa kutoka kwa raia wema ambao ni wakazi wa mkoa wa Mwanza na kutueleza kwamba huko katika saluni ambayo inaitwa Unique ambayo ipo eneo la kata ya Buzuruga na eneo la Nyamuge wilaya Ilemela, kwamba kuna vijana wa kiume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndipo tarehe 24 mwezi huu wa 5, ilikuwa ni muda wa jioni sasa, tukaandaa mtego, tukaandaa askari wetu wakaenda kufanya ukamataji kwenye lile eneo. Sasa askari wetu waliweza kuwakamata hao watu ambao walikuwa wametolewa taarifa na wananchi. Watu hao waliweza kukamatwa, majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Ramkit Barkabit, huyu ana umri wa miaka 26, mkulima na mkazi wa Buzuruga. Wa pili anaitwa Daniel Omari, huyu ana umri wa miaka 24, mkulima na mkazi wa Buzuruga. Wa tatu ni Ernest Malongo, miaka 20, mkulima na mkazi wa Meko. Mwingine ni Jefta Joseph, miaka 27, mkulima na mkazi wa Kiseke. Watano ni Edward Abel au Shija, jina maarufu, miaka 30, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamunge. Hawa wote tumeendelea kuwahoji kutokana na hizo tuhuma kwamba wameruhusu miili yao kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa watuhumiwa hawa wameshikiliwa kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa sababu ya hizo tuhuma zilizoletwa kwetu, kwa sababu jeshi la polisi tunalo jukumu la kuchunguza kwa kuwahoji, lakini pia kwa kupata ushahidi, ikiwa ni pamoja na kuwafanyia vipimo vya kitaalamu ili kuona hizo taarifa zilizotolewa na wananchi ziko vipi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunashirikiana na wataalamu wetu kutoka kwenye hospitali zetu zilizoko katika mkoa wa Mwanza, lakini pia tunahusisha na wenzetu wa ustawi wa jamii katika kuhoji kwa pamoja.